Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi tukuletea taarifa mbalimbali ambazo tu zinatufikia. Kwa sasa tunakuletea sakata jipya kabisa, ikiwa ni taarifa mbaya kwa klabu ya Simba kutoka DR Congo. Inasemekana FIFA imeiamuru klabu ya Simba imlipe Doxa Gikanji shilingi milioni 110 baada ya kuvunja mkataba naye. Simba ilimsajili Gikanji Januari 2021, lakini wakashindwa kumsajili dirisha la CAF Agasti 2021 kwa sababu Simba iliamua kuvunja naye mkataba. Lakini huyu bwana yeye baada ya kuona klabu ya Simba imevunja mkataba akaamua kuondoka na kwenda mbali zaidi, kwenda FIFA kuishtaki klabu ya Simba. Simba yenyewe ilikuwa tayari kumsajili, lakini kwa sababu tayari klabu yake ilikuwa imekwisha msajili kwenye dirisha la CAF, hivyo Simba isingeweza kumtumia tena mchezaji huyo, na inadaiwa kuwa Simba wamepewa siku 45 za kuhakikisha klabu hiyo inamlipa mchezaji huyo shilingi milioni 110 kama fidia. Na uongozi wa Simba kupitia ofisa mmoja, yeye anasema tulifanya makubaliano na Doxa Gikanji wa DC Motema Pembe kupeana mkataba wa miezi 6. Utakumbuka kipindi kile klabu ya Simba inawaongeza wachezaji kina Chikwende katika dirisha dogo lile, wakiwa wamepewa mkataba wa miezi 6 na wale wenzake akiwemo yule striker kutoka Nigeria kwa ajili ya usajili ambao ulikuwa unaongezeka kwenye wachezaji ambao watashiriki kwenye michuano ya CAF kutokana na sababu za COVID-19. Sasa afisa huyu anasema tulifanya makubaliano na Gikanji na FA ya Kongo wakagoma kutoa ITC kwa kuwa alikuwa na timu ya taifa ya Kongo huko CHAN. Muda wa kutuma ITC ukapita, hivyo kwetu mkataba ukafa automatic, akabakia DC Motema Pembe. Sasa tutamlipaje na mkataba hakuutumikia? Afisa wa Simba anamaliza hivyo. Na hili sakata kwa ufafanuzi zaidi, Simba iliingia makubaliano na mchezaji huyo Doxa Gikanji kwa mkataba wa miezi 6. DC Motema Pembe wao waliridhia kumtoa mchezaji huyo kwa miezi 6. Hata hivyo, chama cha soka cha Kongo waligoma kutoa ITC kwa kuwa mchezaji huyo alikuwa kule nchini Kameruni, na wakati huo timu ya taifa ya Kongo ikiwa inashiriki mashindano hayo huko Kameruni. Muda wa kutuma ITC ulipoisha, kabla ya ITC haijatumwa, na hivyo mkataba wa Simba na Doxa ukafa na mchezaji akaendelea kubakia kuwa mchezaji wa DC Motema Pembe akiendelea kukitumikia klabu chake hicho, na ndio maana hakuonekana kutambulishwa katika klabu ya Simba hata mara moja mpaka sakata hili ambapo limeibuka tena na watu ndio wanajua kwamba alikuwa na makubaliano na klabu ya Simba. Lakini pia takumbuka Simba na kesi nyingine ya Kichuya ambayo hii bado haikufikia mwisho baada ya wao kukata rufaa ambapo FIFA ilikuwa imetoa amri ya kwamba mchezaji pamoja na Simba wote waweze kufungiwa. Taarifa hii ambayo tumekusogezea hivi sasa, tuandikie maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi, huku klabu ya Simba ikiwa imempokea rasmi kocha wao mpya Frank Martin ambaye amekwisha tua katika kambi ya mazoezi ya klabu ya Simba akiwa ameenda kukutana na wachezaji hao wa klabu ya Simba tayari kuanza kazi katika klabu yake hiyo mpya akitumikia kama kocha mkuu, kocha Pablo Frank Martin. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi.